Suala la 40, al-arba'iniyya, hili limetoka wapi? Limetoka wapi? Sijui kama likutoka kwenye Ukristo hili, sijui, nasema sijui, lakini limetoka wapi? Kwenye Qur'ani, kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika amali za masahaba na as-salafu salih radhiyallahu anhum. Limetoka wapi hili? Kwamba ikifika siku ya 40 watu wakusanyike wafanye kadha wa kadha, tutoe sadaka. Sisi tunasema sadaka yamfaa maiti wakati wote, lakini kuhadidi kwamba sasa iwe ni siku ya 40, hata ili itaka dalili. Sasa mtupe ushahidi 40 hii imetoka wapi? Kwenye Araf, sio? Maana hawachelewi za kusomea aya katika Araf. Mwaijua aya ya Araf? Kwamba ipo bwana 40 imetajwa kwenye Qur'ani bwana. Hawachelewi watu hao. Sasa hili ni jambo la kwanza, kwamba kusomwa kisomo hiki kikahusishwa maalum kwa ajili ya siku ya 40. Sema ile 40 ni jina tu, wengine wasema hivi ile ni jina tu, lakini makusudio pale ni Qur'ani. 40 ni jina tu, kama ili kuita hivi ile ukaita vile, majina tu, hakuna shida ya majina. Wewe ita 30 basi. Unaelewa? Hapa ni baada ya kuwa watu wamedodosa sana kutaka kujua imetoka wapi. Sasa wanaikimbia ile 40. Haiko. Sasa kwamba ili ni jina tu, mbona sasa mkuita 30? Ikawa kama vile mathalan mwezi wa Ramadhani siku 30. Ukaita 40, kwa nini? Kwa nini hakuitwa 50? Kwa nini hakuitwa 70? Kwa nini hakuitwa? Kwa nini? Lakini imezunguka pia katika akili za baadhi ya watu. Ndio maana nikasema sijui kama itoe kwenye Ukristo, kwa sababu haya sidhani kama yazungumzwa na baadhi ya watu wa ilmu, lakini katika akili za baadhi ya watu wakwambia siku 40 ndio siku ya kukatika shingo maiti, kile kichwa chake kinatengana na mwili kina pa. Waongo kabisa watu, waongo kabisa, unaelewa?